Leo ndo kama unavyotuona hivi tuko wilaya hapa ya Temeke kwa Mama Jokate.
Kwa namna ambavyo mchezo wenyewe kiujumla kesho utakavyokuwa, mnaiona wapi timu yenu kesho? Mliwahi kushinda magoli mawili kwenye mchezo mwaka jana, lakini baadaye mkaja mkatolewa. Mnaingia na tahadhari gani?
Hayo naangalia na kikosi uliokuwa nacho. Kikosi cha mwaka huu ni kingine kabisa, ni kikosi cha kucheza timu na timu yote kubwa barani Ulaya, na ndio maana tumeanza ugenini kupata matokeo kama unavyoyaona. Tumekuja kivingine kabisa tofauti na hiyo mwaka unaosema labda tulikosea na tukapata matokeo tofauti. Mwaka huu tuko vizuri vingine kabisa. Tuko vizuri mno kakangu. Kwa hiyo tunajiamini.
Zungumza na mashabiki wenzako wa Simba kuelekea kesho, manake kidogo nguvu mmekuwa nayo ndogo sasa hivi kujitokeza viwanjani.
Nachoambia waje Simba kama kawaida tunapenda sana kuja uwanjani, kwa hiyo waje. Kiingilio kama unavyoona 5,000, 5,000, 7,000, 10,000, VIP B 20,000 na VIP A 30,000. Kwa hiyo waje tu kwa wingi, yani sio na pressure na wote, tuje tuisupport timu yetu, sababu sisi tofauti na wenzetu wale wameamua kiingilio kufanya 2,000. Sasa 2,000 si kama sahani ya wali. Kwa ni vitu tofauti. Nachoambia tu hata ndugu zangu wa Zanzibar wapande boti asubuhi wale wakina Ajabu Hamisi, wakina Haji Abdalla pamoja na Abdul Vuguvugu waje kwa wingi. Na kama kawaida wafanyakazi wote wa Grant kesho ni ofu yao, waje uwanjani tupate burudani. Kwa hiyo tusio na wasiwasi na yote. Tutapata matokeo mazuri na mpira tutapiga mkubwa sana, pira Zuchu, pasi maini, hiyo ni vitu vya kawaida. Ndio kwa hiyo naomba wana Simba waje, pasi milioni 6, milioni 7 ni vitu kawaida, ni vitu kawaida kwa Simba Sports.
Kawaida tu. Bana, shukrani sana.
Pamoja pamoja, usimkopeshe baba mkwe kichwa cha nyoka kibebi mzigo, kwa sio na wasiwasi na yote.
Baba mko?
Usimkopeshe baba mkwe, usimkopeshe baba mkwe, na ukitaka kujua umuhimu wa makalio simamia kichwa tu kakangu.
Akopeshwi. Bana, ni mzee wa pasi milioni Simba Ulaya huyo akizungumza la kwake. Kama ambavyo unashuhudia hivi ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ambavyo unashuhudia. Naam, namna hiyo burudani kweli kweli kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hamasa hii ya mtaa kwa mtaa kuelekea kesho katika mchezo wa marejeano dhidi ya Nyasa Big Bullet katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika mkondo wa pili. Simba wanaingia katika mchezo huu wakiwa na ushindi wa magoli 2-0 ambao waliupata kule nchini Malawi. Itakuwaje katika mchezo huu? Tusubiri tuone. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, hii ni Ayoma TV. Tuko popote pale ambapo taarifa za michezo zinapatikana. Salia nasi.